Kwingineko, mtazamaji, serikali za Kenya na Ethiopia zimeidhinisha mipango ya kuzuia mizozo ya mipaka baina ya mataifa hayo.
Wajumbe kutoka Kenya na Ethiopia waliokutana katika eneo la Dilloh walitangaza kujitolea kwao kuhakikisha amani inadumu katika eneo la Upembe wa Afrika.
Haya yanajiri baada ya watu watano wakiwemo mvulana wa miaka 15 kuuawa katika eneo la Sabarei mpakani mwa Kenya na Ethiopia.
Maafisa wa serikali za Kenya na Ethiopia na wazee wa jamii walikongamana katika eneo la Dilloh lililoko katika mpaka wa Kenya na Ethiopia wakiwa na ajenda moja tu, amani mpakani. Wajumbe kutoka mataifa haya mawili walikariri azma yao ya kuhakikisha amani inadumishwa katika eneo hilo.
This kind of relationship, we have good neighbors, we have interesting meeting on which we have talked, we have decided on all our issues.
Takriban raia 80 wa Ethiopia wamekamatwa na kupokonywa silaha katika mpaka wa Kenya na Ethiopia ambako mzozo wa mpakani kati ya jamii za Gabra na Borana zimekithiri na kusababisha maafa. Maafisa hao wamethibitisha kupata punda wote 44 waliokuwa wameibwa na mbuzi 551 kati ya 900 waliotoweka mwezi jana.
Kwanza wale tumekamata pande ile ni watu wanne, wale walihusika na mauaji, na pia tuliweza kupata bunduki tatu.
Of a milestone was the immediate recovery of the animals, apprehending of the culprits, and immediate ceasefire.
Maafisa wa serikali ya Kenya walitoa wito kwa wenzao wa Ethiopia kuhakikisha kwamba familia ya kijana aliyeuawa katika shambulizi la hivi majuzi inapata haki.
Lugha moja, hao ni watu wenye wanaweza elewana, hao ni watu wenye mila yao ni moja, waweze kuongea, kukaa chini wao wenyewe pamoja, na hiyo ndo tunafanya kama Interpeace.
Wajumbe pia walisifia mazungumzo hayo ya amani na kuhimiza yasambazwe vijijini pia. Kasi Chana Masha, Darubini.